Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bado tuko na Mr. Pimbi, mzee wa fact, na jambo kubwa ambalo natamani nipate fact kutoka kwa Mr. Pimbi ni kuhusu hili swala la PDiddy. Zaini amekuwa akihusishwa sana msanii Diamond Platnumz. Sasa miongoni mwa sababu ambayo inafanya watu wamuhusishe Diamond Platnumz ni kwa sababu pia na yeye alishawahi kuenda kwenye jumba la PDiddy huko miaka hiyo ya nyuma. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana mtandaoni, nikasema no, lazima nikutane na Mr. Pimbi, hebu tuone uchambuzi wake yeye anasemaje katika hili ambalo limeendelea kupasua vichwa vya watu wengi sana. Mr. Pimbi, mzee wa fact.
Yes. Mambo ni aje?
Mambo safi. Wewe utaenda lini Marekani?
Kipindi hiki cha PDiddy sitamani kwenda Marekani.
Kwani kuna shido?
Shida ipo. Wakina PDiddy wako wengi, sio PDiddy mmoja tu. Kule Marekani wakina PDiddy wako wengi.
Kwa hiyo ni umepostpone.
Kabisa, nimepostpone.
Sawa. Umeona namna ambavyo watu wamekuwa wakimshambulia sana Diamond Platnumz kuhusiana na hili sakata la PDiddy.
Nimeona namna ambavyo watu wanamshambulia Diamond Platnumz, naona kupitia mitandaoni, nasoma comments za watu, posti mbalimbali. Kiukweli mimi Watanzania wananishangaza sana. Yes, nimeshangazwa na namna ambavyo Watanzania wanamwataki Diamond Platnumz ama kumuhusisha Diamond Platnumz moja kwa moja katika hili. Imenishangaza mno. Hakuna sababu ama evidence yoyote ama fact yoyote ambayo inaweza kumuhusisha Diamond na hizi story za PDiddy. Sioni mimi hata chembe ya kumuhusisha Diamond na hizi story za PDiddy. Mimi sioni hata nukta kwamba kuna nukta hii tunaweza tukaiunganisha tukamuhusisha Diamond na hizi story za PDiddy.
Wanasema pia na yeye alienda kwenye jumba la PDiddy, na inavyosadikika ni kwamba mtu yoyote akienda kwenye jumba la PDiddy atoki salama.
Very good. Umeuliza swali zuri sana. Labda niulize tu na mimi. Sisi tu wote tumekulia mikoani. Kuna mtaa fulani unasikia kuna mchawi kiboko. Je, yule mchawi kadhuru watu raia wote wanaokaa katika ule mtaa?
Hapana.
Jibu ni hapana. Nikisema hivyo namaanisha sakata la Diamond silifahamu kwa undani zaidi, lakini najibu kutokana na uzoefu wangu wa uchambuzi katika masuala ya entertainment kwa ujumla. Ninachokifahamu mimi, Diamond Platnumz alikwenda kutafuta connection kwa PDiddy, na aliyemsaidia Diamond Platnumz kutafuta connection kwa PDiddy ni Swizz Beatz. Kivipi? Diamond alishatambua kwamba ukiwa chini ya PDiddy ni rahisi kuchukua hizi tuzo za BET Awards, ni rahisi kuperform katika matamasha makubwa na kutengenezewa njia sahihi ya wewe kuwa msanii mkubwa wa kidunia. Sasa hatua ya kwanza ilikuwa ni Diamond kutafuta connection ambayo alikuwa hana, akaipata kupitia kwa producer mkubwa na mkongwe nchini Marekani ambaye anaitwa Swizz Beatz, mume wa Alicia Keys. Akaipata ile connection. Sasa alivyoipata, hatua ya kwanza ilikuwa ni ya mazungumzo. Hii ni ndoto ambayo naiota mimi. I was not there. Hakuna mtu aliyenipa story kilichotokea kule, lakini ni ndoto. Unajua sisi watu wengine Mungu ametupa vipawa. Tunaweza tukafikiri kitu ambacho hujakuwepo na hujakiona, lakini ukakifikiria na kikawa cha kweli.
Genius.
We are genius. Yes. Sasa ninachokiona mimi katika macho yangu, Diamond alikwenda kwa PDiddy, akazungumza na PDiddy, akatoa mahitaji yake. Kubwa ni kusimamiwa kimziki ama shughuli za mziki na PDiddy. PDiddy akampa masharti. Masharti ambayo PDiddy alimpa Diamond ni kwamba wewe ni mkubwa, lakini ili nifanye kazi na wewe bado kuna ukubwa unatakiwa kuuongeza. Ukisha uongeza huo ukubwa ambao na uhitaji, kwanza PDiddy aliappreciate talent ya Diamond Platnumz, na PDiddy Alikubali kabisa Diamond ni one of the great artist hapa kwetu Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Yaani kwa ufupi P Diddy alimuappreciate Diamond Platnumz. Lakini ana utaratibu wake wa kikazi ambao ndo alimwambia sasa wewe ni mkubwa Afrika na hata duniani kuna baadhi ya nchi ni mkubwa. Lakini kwa watu mimi nifanye nao kazi kutoka Afrika nahitaji hiki na hiki na hiki. P Diddy kuna ukubwa aliuhitaji kutoka kwa Diamond Platnumz. Na uhitaji huo ukubwa, ongeza ukubwa huu ulionao, ongeza ukubwa. Mimi nitakapokuja kukuintroduce duniani lisiwe kama na muintroduce msanii mpya baadhi ya nchi. Kwa hiyo task aliyopewa Diamond ni hiyo, ongeza ukubwa duniani then njoo. Diamond akawa na project hizi kutimiza kile alichokihitaji P Diddy. Project ya kwanza ni Komasava. Imeenda, imelenga kile ambacho P Diddy alichokihitaji. Nenda uwe mkubwa duniani. Ndugu yangu, wimbo wa Komasava ukizungumza watu maarufu duniani huwezi kumwacha Paul Pogba ambaye amecheza Juventus, amecheza Manchester United, vilabu vikubwa duniani. Fan base yake ni worldwide. Ukija kwa Didier Drogba, amecheza klabu moja Ufaransa, akaja akacheza Chelsea, amecheza Ivory Coast kwa mafanikio makubwa. Ni mtu mkubwa duniani. Akatoka hapo Diamond Platnumz akaenda kwa Emmanuel Adebayor ambaye amecheza Arsenal, alicheza Ufaransa, vilabu vya Ufaransa, akacheza Man City, akacheza Real Madrid. Profile kubwa. Diamond akatoka hapo akakamata Jason Derulo. Profile kubwa kwenye Komasava. Hakuna nchi yoyote utakayokwenda iache kumtaja Diamond. Kwa hivi sasa nakwambia wewe, duniani nchi zote unazozijua wewe, hakuna nchi sasa hivi utakayokwenda iache kutaja Komasava. Sasa Diamond akawa amemeet target ambayo P Diddy alikuwa anaitaka. Kwa hivyo nikisema hivyo namaanisha P Diddy yale madhara yake hayajamdhuru Diamond, kwa sababu kabla ya kuanza kufanya kazi na P Diddy alipewa masharti kwanza. Kwa hiyo kama Diamond angefaulu mtihani wake na haya majanga yaliyomkuta P Diddy yasingemkuta, sasa hapo baadaye labda ndo tungesikia kesi zingine, kwa sababu na yeye angefaulu mtihani, angeambiwa haya, kaa hapo, haya UEFA Champions League perform, arena ya Dubai 02 ya London 02 perform, sijui arena fulani iko Marekani perform. Yule anakutengenezea system.
Mr. Pimbi.
Kwa hiyo Diamond, mimi ninachokuambia ndio ninachokiona. Diamond hajaathirika na haya majanga yanayosemwa juu ya P Diddy. Hayamhusu. Diamond alikwenda kwa ajili ya mazungumzo tu na P Diddy. Kilichofanyika ni mazungumzo. Baada ya hapo nenda kafanyie kazi haya mazungumzo ambayo tumeyazungumza. Ukikamilisha njoo sasa tuingie terms and condition.
Lakini Mr. Pimbi, Babu Tale anasema waliitwa chumbani
Si kwa ajili ya mazungumzo. Sasa sio chumbani, chumbani kwa nani?
kwa P Diddy.
Labda kuna vitu alikuwa anataka kuonyeshwa. Sasa kama Babu Tale amesema aliingia chumbani, hivi Babu Tale yeye ni stupid kiasi gani? Yeye msanii wake atumike, alafu aje public aseme tuliingia chumbani?
Kwa maana hiyo
Hakuna, Diamond hajatumika.
ulisikiliza interview ya Diamond aliyokuwa akielezea namna alivyoenda,
Na hapo watu ndio wamemkoti Diamond tofauti.
anasema kuna vitu tulifanya.
Hapo kuna vitu tulifanya, kuna vitu tulizungumza ambavyo sio vya kuviweka public, havikuhitaji picha, havikuhitaji video.
Vitu gani hivi?
Very good. Umekuja sasa kwenye point. Ndo point yangu niliyoisema, waliingia makubaliano ya mazungumzo kwamba wewe bado hujawa mkubwa, nenda kafanye hiki na hiki na hiki na hiki, utapata ukubwa ambao utakuwezesha kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo Diamond akatoka na yale maelekezo ya P Diddy kuja kuyafanyia kazi. Hakuna kitu kibaya kilichotokea.
Kwa hiyo usalama upo.
Au usalama upo hali ya juu 100%.
Tunasema au Mr Pimbi amelipwa hela ili jambo ongeleka na hii nini?
Sasa mimi kila siku namkanyagia Diamond, nimelipwa hela, sasa imekuwaje tena jamani? Mtu akisema ukweli tayari kalipwa hela, akisema uongo ndo mnafurahi. Watanzania na binadamu huwa tunapenda kusikiliza Pimbi akiendelea kumkanyagia tu Diamond. No, kwenye ukweli mtu mzungumzie ukweli, kwenye uongo sema uongo, kwenye haki mpe mtu haki yake. Kwa hili mimi nakwambia Diamond hajatumika. Mimi Mr Pimbi nakwambia Diamond hajatumika. Naona kwenye ndoto, naona kwa kupitia usingizi wangu Diamond hajatumika.
Hajatumia.
Hajatumika.
Pengine unahisi hili namna ambavyo anazungumziwa sana, hii inaweza inamchafua au ni kawaida tu?
Haimchafui. Itamchafua kama yeye atapaniki kujibizana na hizi comment za watu. Lakini nimependa the way ambavyo Diamond Platnumz ameonyesha ukubwa.
Kaki.
Nice. Nyinyi zungumzeni, mkimaliza kaeni kimya.
Sasa Pimbi sisi hatukuelewi.
Mimi nasuka goma jipya huko. Wakati goma saba linawavuruga akili huko na mnaleta stories za PDiddy, mimi nawachungulia tu kwenye kioo, kwenye site mira. Nawachungulia napika goma jipya.
Una ukaribu na Ustazi Juma.
Vizuri sana brother wangu kabisa.
Umeona alivyokuwa analia, hii Diamond jamani kapitiwa.
Nimeona.
Nani ndugu yako?
Asa kila mtu sana mtazamo wake. Mimi siwezi kulazimisha mtazamo wa Ustaz Juma na Musoma ufanane na wa kwangu. Au yeye Ustaz Juma na Musoma mtazamo wake alazimishe mtazamo wangu aulazimishe uendane na wa kwake. Kila mtu ana mtazamo wake. Mtazamo wangu mimi kwenye sakata la Diamond ni huu. Na siwezi kupindishwa wala kulazimishwa na mtu kwamba ongea hivyo, na sijawahi kupangiwa kuongea na mtu. Harmonize nimefanya naye kazi anajua, Rayvanny nimefanya naye kazi anajua, na nimefanya kazi na watu wengine na wafanyabiashara wengine wanajua. Linapokuja swala la ukweli, Pimbi huwa anasimama kwenye ukweli.
Diamond
Hajatumika.
Chibude.
Hajatumika. Simba la Masimba Dangote Wezombe haujui PDiddy hajamtumia Diamond. Diamond hajaenda na upepo wa PDiddy, hajapita na upepo wa PDiddy. Anakataa miaka 100.
Salama huko.
Mimi hata roho yangu ukitaka niiweke kwenye ubishi huu naiweka. Kama kuna mtu ana uthibitisho kwamba Diamond kwenye hizi stories zinamuhusu za PDiddy, mimi naweka roho yangu, yeye aweke jiwe.
I see, mtazamaji wa Mbengo TV, sasa haya ndiyo maoni ya Mr Pimbi kuhusiana na sakata la PDiddy zeni ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa. Drop comment yako hapo chini, tujue na wewe una mtazamo gani.